Kuheshimia watu, haujue kesho ni gani. Jifunze kupenda watu, maana kesho Mungu ndiye anayejua. Jifunze kuongea vizuri na watu, atakaye kusaidia yamjua. Jifunze kupenda kila mtu, haujue nani atakuwa msaada kesho. Sasa hivi unaweza jipata hapa Kenya, lakini kesho utajipata Canada. Sasa hivi unaweza jipata Umoja, lakini kesho utajipata South Africa. Dunia ni mzunguko. Basi kuone tu kama utaishia hapa. Uko na ahadi ya Bwana na saa itatimilika, wote wataiona. Nasema wote wataiona. Wakati mtu angali chini haonekane, lakini anapokuwa juu wengi wanamuona. Ukiweka taa chini haitaonekana, lakini ukiweka juu wote wanaiona. Nasema wote wanaiona, wote wanaikubali na wanaithamini, kwa sababu imepanda juu, imetoka chini. Wakati yote ungali chini, kila mtu anaweza ongea mabaya, kila mtu yote anaweza ongea vibaya, anaweza kudharau, lakini unapotoka hapo ukiwa juu, kila mtu anaongea mazuri juu yako. Ninaona siku ziko mbele jina yako inaongelewa. Ninaona siku zijazo watu wakiongea jina yako kama umefanya harusi. Naona watu wakiongea jina yako kama umekuwa na kazi nzuri. Hiyo nayo itaisha. Na hii madharau ninapitia itaisha. Hii magumu ninapitia itaisha. Hii kukosa pesa nayo itaisha. Na hii magonjwa yenyewe inanisumbua nayo itaisha. Na hii vita nayo itaisha. Hii kukataliwa nayo yote itaisha. Kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Magonjwa ikianza lazima iwe na mwisho. Matusi yakakuwa lazima iwe na mwisho. Vita ikikuwa lazima iwe na mwisho. Mtu wote mwenye anakupenda banaweza muletea vibaya vyako, lakini ile vibaya hata isikia, lakini anatembea na we na revelation, anatembea na we kwa ufunuo, anatembea na we kwa neno la Bwana, kwa unabii iko nayo. Nikiona unaniacha, Mungu hakukuita kwangu, hakukuita mu maisha yangu. Mwenye Mungu ataita, mwenye Mungu ataleta, ataniitika, atanikubali kinzi niko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe uko na tao wa mtu, alafu namwambia uko na watoto ngapi? Anakuambia wawili. Kisha namwambia sitakuoa. Hajatumwa kwako. Oh, ungali bikra. Hapana, si kwake bikra. Ah, mimi naenda. Hajatumwa kwako. Mwenye atatumwa kwako, hata uwe na watoto watano, hata hauko bikra, hata hauna kazi, mwenye alitumwa kwako atakuoa hivyo hivyo, kwa sababu ni wako, ni mbavu yako. Acha kuniambia kama unipendake, manake sijakuwa wako. Pana. Oh, nilisikia habari zako. Ulisikia habari zangu na wewe una zako. Na uko na zako. Na ukiona mtu abamwongeake hana nyota. Mtu wote mwenye iko na nyota lazima apigwe vita. Mtu wote mwenye iko na upako lazima apigwe vita. Mtu wote mwenye iko na kibali ya Bwana lazima apigwe vita. Mtu wote mwenye iko na utajiri lazima apigwe vita. Ukiona unapata vita, manake wewe ni nyota. Ukiona watu wanakukataa, wewe una kibali. Ukiona watu wanakudharau, wewe ni neema kwa familia, wewe ni ndio msaada.
Vita yako isikuoneshe kama hauna Mungu. Vita yako isikuoneshe kama Mungu amekuacha. Hiyo ni uhakika ya kuonesha kama Mungu iko na mimi. Endelea kunipiga vita kwa sababu nina Mungu wa kumaliza vita. Endelea kunitusi, nina Mungu wa kumaliza matusi. Endelea kuongea vibaya, nina Mungu wa kuongea mazuri. Endelea kunitusi, nina Mungu wa kunipandisha. Endelea kunishusha chini, nina Mungu wa kunipandisha juu. Mtu wote mwenye atakuvumiliaka, Mungu alimtumaka kwako. Mtu wote mwenye atajuaka mabaya yako alafu anabaki na wewe, huyo alitumwa kwako. Huyo alitumwa kwako. Oh, ulifanya makosa sana ndio maana nimekukataa. Wako mtakatifu, wao na yako vibaya, no suko na yako makosa. Urafiki si ni kuvumiliana, unyumba si ni kupendana, unyumba ni kusameana, unyumba ni kuelewana, unyumba ni kuelewana. Hakuna Mungu bila upendo. Hakuna Yesu bila upendo. Hakuna Yesu bila, hakuna ile nyumba yako bila upendo. Hakuna ile uchumba yako bila upendo kuonekana. Hakuna upendo manake hakuna relation. Upendo ikiwa relation itakuwa sawa, kusameana itakuwa sawa, kukubaliana itakuwa sawa. Jikaze, hata kama umeshaumia roho, toa kwa roho, toa kwa akili. Hata kama mtu alikuumizaka, usidili na yeye, mwachie Mungu. Mungu atadili na yeye, alafu wewe ukuwe sawa. Ukiachia huyo mtu Mungu, Mungu mwenyewe atakuonesha kama usijilipishe kisasi, mwenyewe atajilipishia kisasi. Ni ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuwa na imani na Mungu. Jua ishi na watu. Jua penda watu. Jua heshimu watu, na utaona milango itafunguka. We hawezi niambia kama hujui ishi na watu, manake kuna ingine pesa, ingine baraka hautagusa. Ile mimi nakuhakikishia. Kama haujajua ishi na watu, hata uombe sana, ingine milango itafungwa kwako. Kwa hiyo ukiomba sana, uhakikishe pia unaishi na watu vizuri sana, utaona matokeo ya Mungu. Lakini ukiomba sana alafu ukuwe na chuki na watu, milango yako itaendelea kufungwa. Baraka zimewekwa mikono ya watu. Unapowaishi nao vizuri na kuwaheshimu, njia zinafunguka. Ile kitu yenyewe unahitaji iko mikono ya mtu. Ile nyumba yenyewe unaambiaka Mungu iko mikono ya mtu. Hiyo visa yenyewe unataka ifunguke iko mikono ya mtu. Ishi na watu vizuri, Mungu atagusa huyo mtu na huyo mtu anakufungulia mlango, unafika kwenye haungefikaka. Nikakuambia hivi na nikahubiri hivi, usidharau mtu wote mwenye anakuzidia relation. Usidharau mtu mwenye anakuzidia kipawa. Usidharau mtu mwenye anakuzidia pesa. Hiyo ni milango yenye inaweza kusaidia. Bwana asifiwe. Ni kama nimeshauria mtu mmoja. Hata huko ndani ya gari ya bisi matatu, jifunze kuishi na watu. Ongea na ule neighbor vizuri. Mwambie neighbor nyumbani ni wapi, unaishi wapi na unafanyaka nini. Anakuelezea na umuelezee. Peana namba na anakupea yake. Haujue kwa nini Mungu ameruhusu mpatane kwa gari.
Mnaweza patana kwa gari leo, lakini baada ya miezi 3 mtapatana kwa restaurant, mtapatana Amerika. Nyie. Uko naweza ishi na watu wote wenye unaweza kukutana wako fasi moja. Yaani unapata watu wako kwa ndege, wako kwa gari, wako kwa kanisa. Hiyo mavikundi jikaze uishi nao vizuri. Haujua nani atakufungulia mlango. Hapa kumeketi watu wenyewe wako na ahadi za Mungu hapa. So saa hizi unaweza muona hapa, mwaka kesho hutamuona hapa. Utamuona mwingine hichi. Na sasa kwa kule anaweza kuwa msaada kwako. Haiko sisi tuko na kusanyikia kanisa moja ndio tuna ahadi moja, hapana. Haiko kwa sababu tuna pastor mmoja, tunaombea church moja, ndio tuko na ahadi zenye ziko sawa sawa, hapana. Jikaze. Penda watu. Onesha upendo wa Yesu. Acha kukuwa mkali mkali saa pilipili. Penda watu vizuri, ongea na watu vizuri. Salimia watu. Namna gani tunaweza kuwa tunaomba nafasi moja hivi alafu mnapatana tu kwa njia, unapita mwingine anapita. Salimia ya taa, mama jambo, dada jambo, kaka jambo. Bwana asifiwe sana. Si mimi unaweza nipata mnjoko natembea na miguu labda na niko na fare. Kumbe wewe uko unatembea na miguu jua una tu fare. Alafu mimi nakusikilia huruma, mimi nakwambia uende na gari. Mimi nakupa 200 100 nakusaidia. Ambia jirani yako jifunze kuongea na watu. Mtu mwenye na akili timamu, mwenye amefunzwa, hawezi kuwa na tusi pasta wako. Hawezi kuwa na tusi mtumishi mwenye anakuombeaka. Akili yako ndio haiko sawa. Kutusi mtumishi ni kutusi Mungu mzima, Mungu mzima. Kila mikono yote yenyewe ishakuombea, unatakiwa kufunga mdomo. Awe na yake makosa, awe na yake mazuri, hautakiwi kuongea hiyo mambo. Mtumishi wa Mungu anabaki mtumishi wa Mungu, na hautamubadilisha na hautaingia kwa nafasi yake. Hata saa hizo nipate niko nakunywa pombe mfano. Usifikirie hiki kipawa Mungu atakupea. Ile mimi nakwambia, hata unipate niko nakunywa pombe au niko napigana, kipawa yenye Mungu alinipa itabaki yangu. Ile lazima ujue niliitwa. Ule pasta wako aliitwa, hata kama ujue mabaya yake, aliitwa, alichaguliwa. Na kabla aitwe, Mungu alikuona wewe, alafu Mungu akakuacha mimi akanichagua. Wewe unafikiria juu umeongea ndugu yako vibaya, njoo neema yako utaichukua. Hata uniongee vibaya, upako yangu ni yangu, haiko yako. Na haiko juu umeongea mingi ndio Mungu atakupa, hatakupa, itabaki tu kwa. Hata mtu akuloge afanye nini, nyota yako itabaki yako. Kama Mungu alisema utainuliwa, utainuliwa. Mimi nilikwambia hivi, hakuna neno yenyewe inaweza kuwekea mipaka kama Mungu anataka, hakuna. Hawa wote wenyewe wameinuliwa walikuwa na vita, lakini Mungu alisema hiyo vita isha, milango ikakuwa wazi. Si mimi nakwambia, so, wewe mwenyewe unajua kwa familia yenu kuna mizimu, kuna mapepo, kuna wachawi, lakini itika ukatae, utainuliwa. Itika ukubali, utaolewa. Itika au ukatae, utakuwa na gari na utasafiri. Nani alikwambia kama vita yako iko juu ya Mungu? Nani alikwambia kama hao wachawi wako zaidi ya Mungu? We, Mungu anaogopwa dunia nzima. Hii vichwa yote, miguu yote nyo unaona inazunguka Nairobi, inatembeza pikipiki, ingine inatembea kwa miguu, ingine iko fasi ya kibanda inauza nyanya, yote inaogopa Mungu, yote inatii. Ndio Biblia inasema na kila goti litakunjwa na kukiri kama Yesu ni mfalme. Na ile imbwa ya ule mchawi yenyewe inakuwa nakusumbua, naye anaogopa Mungu. Mimi namuita imbwa. Tena mimi nasema ni umbwa ule mchawi mwenyewe anakupiga vita, ni umbwa asikie. Naye iko chini ya mamlaka ya Yesu. Hakuna mtu anaweza inuka juu ya Mungu, haiko na hata kuwaka. Kwa hiyo wewe ukikuwa na Mungu vizuri, Mungu atadili nao wachawi wote. Mimi nishakwambia wewe tu dili na Mungu poa, muwe marafiki, chunga tu Mungu wako vizuri. Mungu atadili na hizo takataka zote zinakusumbua. Weka makofi kwa ajili ya Bwana.